Mule wa kichawi, naomba pilau nyama la watu wawili, tena la kushiba.
He?
Dadeki.
Eh bwana eh. Ila nini Karagosi? Umesahau soda sasa. Kikaragosi. Nini tena?
Pilau langu.
Pilau?
Wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Adery rafiki yangu, mimi nilichokiona hapa ni tumtafute huyu binti, tumsake popote alipo. Tukimkamata tumfungulie mashtaka, aende polisi huko, apelekwe hata jela huko. Maana kwa namna hii inavyoendelea, huyu binti anakutafutia ubaya, na ukiendelea kumchekea huyu binti atakuua. Naomba uniruhusu mimi niandae migambo wangu ili twende huko mapolini wanakotambika, tuwakamate, tumuoneshe kipigo kwanza. Umeelewa bana?
Mwenyekiti, mimi nadhani nimekuja kukuambia hiki kitu kama rafiki yangu, ujue kinachoendelea katika maisha yangu na ujue nilipofikia, lakini sio kukulalamikia, kwa sababu uko nakoenda umeenda mbali zaidi. Yaani umerudi kule kule ambapo nilishawahi kukatalia mwanzo, kama unakumbuka. Mimi naona kusema kwamba sijui tukamtafute Kidude popote pale alipo, tumkamate, tumfunge, sio suluhisho kama ambavyo nadhani, sio suluhisho kabisa. Ila mimi nadhani tumwache tu, tumwache kwa sababu japo sijui ana nia gani, ana lengo gani, lakini mimi sitojisikia vizuri kwa nikiona mtu anaangamia. Lakini pia pamoja na yote, mwenyekiti, hatuna ushahidi wa kutosha kusema kwamba tunaweza tukamkamata akafungwa. Hatuna ushahidi wa kutosha. Hivyo vitu sawa amefanya, lakini havina ushahidi wowote ule. Yaani havina ushahidi wa kusema kwamba unaweza ukampeleka mtu mahakamani akafungwa. Kwa hiyo mimi naona kama tunaenda kupoteza muda bure. Lakini pia tunaenda kuonekana kama vile labda hatujielewi, kwa sababu tutakuwa tunashtaki vitu ambavyo wenyewe hatuvijui. Kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba mimi labda nilikuwa nimerogwa au Kidude yeye anafanya vitu vyake katika hali ya ushirikina. Swala ambalo huwezi ukaenda mahakamani ukasema kwamba huyu ameniroga nimekuwa mzee, watabaki wanakushangaa tu. Umeona? Kwa mimi nadhani hiyo hoja yako ya kusema kwamba tumkamate tukamfunge haina mashiko kwa sasa. Haina mashiko na haitatufikisha sehemu yoyote. Ila mimi kitu ambacho nakushukuru ni kwamba umeniunganisha na watu sahihi. Umeniunganisha na watu sahihi, yule Pastor Monela na binti yake Neema wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na nadhani hili swala nishamwambia Neema, nadhani litamfikia pia Pastor Monela. Kwa mimi nadhani tumuombe Mungu tu, na hili swala tumwachie Mungu.
Sawa, kama mwenyewe umeamua tumwachie Mungu, Lakini mimi ningelikuwa ni wewe, haki ya Mungu mimi nisingemwachia Mungu. Lakini pia kuna kitu kimoja rafiki yangu. Kipindi tumekaa na kamanda mgambo wangu yule, kuna kitu moja aliniambia. Yaani kiliniingia kweli akilini. Ule usiku ambao mimi nilipata matatizo nikiwa na kupambania wewe, ule usiku ndio usiku alipotea ule jirani yako. Na ukizingatia jirani yako yule Kitufe na mimi ndio watu pekee tuliokuwa tunajua wewe umelazwa hospitali gani.
Kikaragosi, unajua unachonifanyia sio sawa kabisa. Yaani sio sawa hata kidogo. Yaani mimi nilijua kwamba utakaa utawaza tunafanyaje kuhusu hili swala. Mwenzangu ndio kwanza unailia ubwabwa. Ubwabwa una nini ndani yake wewe? Eh? Na unatusaidia nini katika haya matatizo? Inabidi tukae tuwaze tunafanyaje kuhusu huyu mtoto. Na kwanza yaani unawezaje kuwa na njaa kwenye kipindi kama hiki? Unawezaje kuwa na njaa? Mimi hapa nipo hata ile njaa sihisi mwenzako. Lakini wewe unakaa tunailia ubwabwa. Mbona unajiendekeza hivyo? Inabidi ufike muda ukue na wewe. Jamani. Kikaragosi, nafikiri unajua vizuri tu kwamba tumebaki na nafasi hiyo moja kwenye hichi kibuyu chenye muhuri wa kichawi. Hivyo basi inabidi tuitumie vizuri. Na kama tukitumia vibaya tutakuwa hatuna nafasi nyingine tena. Yaani tutakuwa tumepoteza kila kitu. Na nadhani unajua Kikaragosi. Tena unajua vizuri tu kwamba yule mtoto ni mchawi. Na nahisi mpaka hapa tunavyoongea tayari ameshajua sisi tupo wapi. Hivyo basi inabidi tuweke pembeni njaa zetu. Mimi mwenyewe nina njaa hatari yani. Tukiendelea kuendekeza hizi njaa tutachekea chooni huku tunalia. Sasa hapa inabidi tupambane kwa sababu tumebaki na ombi hilo moja kwenye hichi kibuyu. Inabidi tupambane tujue tunafanyaje ili tuweze kumshinda yule mtoto. Tumeelewana hapo Kikaragosi?
Kwa hiyo baada ya kulitafakari hilo, tumehisi kabisa kwamba kupotea kwa Kitufe, Kidude atakuwa anahusika, na ndio maana nikawa na kuomba ili tuweze kumkamata Kidude. Ana uwezo wa kuzungumza mambo mengi tu, lakini kwa sababu umemwachia Mungu, sawa. Lakini na huyo Mungu mwenyewe tunayemwachia, kama ananisikiliza, Mungu, naomba huko kokote alipo Kidude, chochote kibaya kimkute.
Na tukishashinda tu tutaenda hata kule kijijini kwetu. Yaani hapa cha muhimu tuache tumemteketeza huyo mtoto. Na mazao tunaishi kibuyu cha kichawi. Ah, kule mbona tutatesa? Yaani tutakuwa sisi ndo mabingwa. Yaani tutawatesa sana watu mpaka wajambe cheche.
Madam, nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Na hapa sasa nimekasirika. Kwa sababu yule mtoto ameniharibia maisha yangu kabisa. Na yeye ndo alosababisha nimefukuzwa kule kazini kwa mganga Kalulete. Sasa basi, nipo tayari kukabiliana naye kwa kutumia hii nafasi moja iliyobakia katika muhuri wa kichawi. Na nitakachomfanyia Tasaulika katika huu ulimwengu.
Nimeshiba sasa, ngoja niwafate. Nilikuwa nakusubiri wewe. Vipi, kuna mwalimu yoyote aliyoniulizia?
Wala hata hamna. Walimu wote walikuwa kwenye kikao ofisini, na hata hivyo hamna mwalimu aliyeingia darasani kufundisha. Vipi, umemjua aliyeiba kile kibuyu?
Ndiyo, nimeshamjua. Ni Kidude. Ila usiwaze, muda sio mrefu kitarudi mikononi mwetu tena. Kile kibuyu ndani yake kuna kitu cha thamani sana katika ulimwengu wa kishirikina. Ndo maana sitaki ikae mikononi mwa Kidude, maana kuna siri akigundua atakitumia vibaya kuua na kunyanyasa watu. Ni bora akirudi kwa yule mganga, lakini sio kubaki na Kidude. Ndo maana nataka nikakichukue.
Utakichukuaje sasa?
Nipe nusu saa, narudi nacho.
Sawa, ngoja mimi niende zangu nyumbani.
Alafu sikia, ukifika nyumbani kwenu nenda jikoni, pembeni mkono wa kushoto utaona hotipoti, ndani yake kuna zawadi yako.
Zawadi? Zawadi gani?
Pilau.
Pilau? Pilau umelipata wapi?
Maswali mengi ya nini? Wewe nenda kale bwana. Kama hutaki liache. Mimi nikirudi nitalichukua, nitaenda kula kwetu usiku.
Tulikuwa tunakusubiri na tulijua kabisa kwamba utakuja. Sasa basi umeakanyaga. Umeniharibia maisha yangu, umenitesa, umeninyanyasa, umenifanya mpaka sijui kesho yangu itakuwa nini. Na wewe ndio umesababisha mpaka nifukuzwe katika vilingi vya mganga Kalulete. Si umejifanya mjanja we mtoto? Sasa basi, kwa kuwa umeharibu maisha yangu, na mimi leo nayaharibu ya kwako.
Kikaragosi, hebu acha maneno mengi, mmalize.
Muhuri wa kichawi, mgeuze paka huyo mwanamke aliyepo pembeni yangu.